Picha zake nimeziona, ni basi zuri za kisasa. Kwa hiyo wakati sasa hivi linafanyiwa branding, nimeonyeshwa linakuja. Jeru tuna mkataba wa miaka 5. Sio kama naelewa. Mkataba wa miaka mingapi? Sasa huu ndio mwaka wa kwanza. Na sio kama kila mwaka anatoa nini?
Na ni miezi 6 tu.
Anatoa basi. Yaani tayari ishakuwa nongwa. Yaani katika miaka 5 anatoa basi mara hii mara moja. Lakini miezi 6 ndani ya mkataba wake tayari ishaanza kuwa nongwa kwamba basi halijaja, basi halijaja, basi halijaja. Tuwe fair pia.
Fair and realistic.
Realistic. Basi ishanunuliwa na linakuja. Tutaliona basi zuri, basi la kisasa. Hii mambo ya kujenga sijui ofisi vyote vitakuja kwa sababu zote hizo ni one off. Kutengeneza uwanja, sasa kutengeneza uwanja ule kuna namna ambavyo tunataka tu incorporate na uwekezaji pia wa mwekezaji. Hawezi akaanza kufanya yeye tena kuna, kwa hiyo tunataka tuna na ramani ambayo ni comprehensive. Tujue mwekezaji anafanya nini na huyu Jayrutty atafanya kitu gani. Sawa jamani? Haya. Mmeishia maswali eh? Mmeridhika? Msiendelee kusema kule kuna vitu havieleweki. Msiendelee kuoneka vitu havieleweki. Maana nimewapa muda wote. Hatujalimit maswali.
Tumeridhika jamani?
Mmeridhika?
Mimi
Moja eh.
Basi moja labda.
Ni kawaida kwa club kujifundisha kwa club ambazo zimewazidi. Mfano sasa hivi tunaona Al Ahly, bodi yake ipo kwa baadhi ya watu hapo RB Leipzig wakiingia makubaliano na timu hiyo. Kwa hapa Tanzania nakumbuka kwa kumbukumbu zangu Simba ndo alianza kuingia mahusiano na baadhi ya club na watu wengine wakafuata. Labda utuambie vitu gani ambavyo Simba ilifaidika navyo labda kiutawala au kiufundi kwa mahusiano hayo, labda utarajie kwa siku za karibuni, maana tulikuwa tunaona taarifa lakini labda hatujapata kufahamu.
Taarifa ya
Kuna wakati walikuwa Simba wameingia na uhusiano na klabu fulani, lakini tulikuwa tuone labda kuna program zimefanyika kati yenu na wao.
Tuko kwenye a very advanced stage na nafikiri CEO siku za karibuni hivi. Unaenda lini Ujerumani?
Ile timu sasa usihitaji.
Ndio maana nimesema Ujerumani. Kuna timu tuko nayo kwenye makubaliano. CEO anaweza kwenda pia, baadhi ya makocha wanaweza kwenda kuwa attached kwa ajili ya kujifunza zaidi jinsi bora ya kuendesha mpira, good governance. Wanaenda kusoma mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo wakati ukifika tutaijua hiyo timu anataka waenda, kama ataenda sio ataenda na watu wengine kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo tuko kwenye mipango hiyo, na mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ikifika muda tukakubaliana na partners wetu, atasafiri kwenda Ujerumani kujifunza.
Lakini labda nimuongezee tu kwamba tunao mashirikiano ya vilabu, kwa maana tuna mashirikiano na Al Ahly, tuna mashirikiano na St George's ya Ethiopia, tuna mashirikiano na Wydad, ambayo tuna mambo mengi ambayo tunafanya ya kiufundi zaidi, hayahusu labda kutangaza kwa wakati huo. Hata kwenye mechi yetu na Azam kuna wawakilishi wa klabu fulani walikuja kutoka Ubelgiji. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya, lakini sisi huwa tunapenda mpaka kile kitu kinafikia hatua yake ya kutangaza ndio tunatangaza. Kama hii ya Ujerumani, naona mwenyekiti amekuwa tu overwhelmed. Amesema, na mimi najua msemaji naye yuko kwenye hiyo ratiba na nini, watu wataanza kudai perfume sasa na vinginevyo.
Nimesema nchi.
Lakini mashirikiano tunayo.
Hata media pia wanafanya na Raja. Nani? Media pia na Raja Casablanca wana mahusiano ya social media platforms. Ahli pia. Kwa hiyo vipo. Ila unajua sasa Simba bwana, vitu hivi watu pigi kelele. Kuna vitu vingi sana vinaendelea. Leo hakuna mtu ulikuwa anajua Simba ina partners zaidi ya 18. Zaidi ya 18. Hivi unajua leo kwenye mtandao wa Voda ile Simba Mastore. Ile Simba Mastore ambayo mtu akiingia akilipia shilingi 100. Unajua Simba kila mwezi tunapata milioni 30. Simba Mastore, unajua hicho kitu? 36 to be precise. Mastore tu hiyo 36 Ina mbili na mishahara yote ya ofisi ya wafanyakazi pale Simba Mastori. Sasa tunaenda kuwaongeza zaidi, yaani wale Simba Mastori, na hiyo ni Voda. Mwezi Februari tunaenda kuongeza Tigo. Voda wanaokuja kwenye kusoma Simba Mastori. Tena mzee, nataka utoe story. Unajua wewe unachekesha sana. Piga story. Tutauza sana kule Simba Mastori. Yes, sorry, ni Yas. Wasije wakanisiwa. Kwenye Simba Mastori Voda kwa mwezi wanaoingia kulipia 100 huwa hapungui 2.9 mpaka 3 milioni hivi. Wana Simba hao. Na hapo ndio miaka ambayo tumepitia magumu na transformation hatujashinda. Haki nakwambie ni club. Tunaenda kuwa followers na nini? Tutakufika 70 to 30 ya watu wengine. I can put my neck here. Kuna watu usiona shida kila siku lakini uwanjani mpaka walipiwe bure. Simba wanalipa. Trust me, this club. Simba hii ikishinda wafanyabiashara wote wanafurahi. Wanachama na wapenzi wa Simba ni valuable. Sio kama unanielewa? I love this club. Sio kwa ni Mungu alifanya nikaipenda Simba. Yaani Simba hii, nasema uongo? Simba ikishinda biashara yoyote mjini hapa inalipa. Na sio maneno yangu. Kafanyeni research. Kafanyeni research. Na vijana wote hao unaona wanakuwa wote lazima wawe Simba kabisa. Sasa mtu anashangaa, kwe Simba Mastori anapata milioni 36 kila mwezi. Yes. Mishahara yao wanalipwa na Simba Mastori na kila kitu. Not from sponsors. Sasa ngoja tuongeze na Yas. Ngoja tuongeze na kadi mpya za kisasa. Sio kutoka sokoni. Kwenye branches, proper branches. Well tracked. Mnaleta utani bwana mpya. Tumemaliza. Mungu awabariki sana.
Jamani, tunawatakia sikukuu.